Somo la kwanza ilikuwa ni kwamba imani ni nini, na somo la pili tukajifunza kukua kwa imani. Kama haya masomo hujayapata, hebu fanya mpango uyapate ili uweze kupata mwendelezo mzuri wa masomo yetu. Kwa tukajifunza kwamba imani ina vitu ambavyo vinatakiwa uvitumie ili uweze kukua kwa imani. Kama ilivyo kwa mtu, kama hapati vitamini fulani unakuta anapata magonjwa. Kwa hiyo na sisi tusipotumia vile vitu ambavyo tulivitaja, ni vitu viwili. Tulisema maombi na kusoma neno la Mungu. Hivi vitu viwili ni muhimu sana ili imani yako ipate kukua. Leo tutajifunza matokeo ya kuwa na imani. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru tena kutupatia siku ya leo. Endelea kutupatia mafunuo zaidi ili msikilizaji na mtazamaji akaweze kujua kwamba kwenye imani afanye nini na kitu gani atakipata katika atakapokuwa na kuamini wewe. Ndivyo tunavyoomba ni katika jina la Yesu Kristo. Amina. Kitabu cha Yohana 9:9, Yohana 9:6 na 12 anasema, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, ambao maana Siloamu maana yake ni, asema maana yake ni aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, anasema akarudi anaona. Basi majirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Naye mwenyewe alisema mimi ndiye. Fungu la 10 anasema basi wakamwambia, asema basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, yani yule kipofu sasa akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka machoni, akaniambia niende Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa nikapata kuona. 12 Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema mimi sijui. Imani. Matokeo ya imani yanakuwa ni mazuri. Jamaa huyu alikuwa ni kipofu, haoni. Yesu anakuja tena, jambo la pekee. Yesu anakuja anatumia udongo ule ule mahali alipo, anatema mate. Ya, jambo la pekee, jambo la ajabu sana ambalo Yesu analifanya. Anatema mate na anatema mate mpaka kwenye ule udongo unalainika, alafu yale mate na yale ule udongo anavichanganya. Baada ya kuvichanganya anampaka, alafu anamwambia nenda kanawe. Imani ya ajabu. Mimi ni kipofu, sioni, alafu niende kunawa. Usije ukaniuliza kwamba aliendaendaje. Anajua njia aliyotumia, ila Biblia anasema kwamba akaenda kunawa, na baada ya kunawa uso anasema akaona. Na unajua ilikuwa ni ubiri tosha, kwa sababu majirani wa pembeni, bana, sasa usi ndiye tulikuwa tunampa pesa. Na unajua Mungu akitenda jambo watu wengi wanaanza kusema sema, bwana huyu si unajua, huyu si unajua, si unajua. Naye mwenyewe aliposikia akasema mimi ndiye. Sasa wewe macho yako ilikuwa kwaje? Akasema Bwana, kuna jamaa anaitwa Yesu. Alichokifanya ni hivi, alitema mate akanipaka usoni, akaniambia niende nikanawe. Sasa sikiliza, imani inatokanaje hapo? Yeye alipoambiwa akanawe kwenye ule mto, angesema kwa jirani hapo kuna maji, ngoja niombe ninawe. Imani yake ni kwamba ameambiwa akanawe kule na mtu aliyefanya lile jambo, na imani hii ikampatia akapata kupona. Haleluya! Yaani yeye kuondoka akiwa haoni, anarudi akiwa anaona. Kituko cha ajabu. Lakini mimi nashangaa mate, Yesu anatema mate mpaka tope ile linaloana, alafu anampaka. Habari gani leo wewe ungepakwa mate usoni hapo eti mtu akwambie nenda kanawe? Kwani nikupe kisa kimoja. Imani ni jambo la pekee. Mtu mmoja alimbeba babu yake, alikuwa hawezi kutembea. Kwa akambeba kumpeleka sehemu fulani ambako yule babu alikuwa anataka aende. Yule babu alikuwa na pesa, lakini alichomwambia Akamwambia anyoshe mikono yake, akanyosha mikono yake, akatema mate, alafu akamwambia apake usoni. Yule jamaa kwa sababu amebebwa na babu yake, amembeba babu yake na kukataa lile jambo, akaona haitawezekana, nitakuwa sijamtendea babu yangu haki. Kweli akayapaka yale mate usoni. Akaambiwa na babu yake kwamba ulichonifanyia nao utafanyiwa hivi, akimaanisha kwa sababu umetenda jambo jema nawe utatendewa jambo jema hivi hivi. Kwa hiyo imani ya yule jamaa ikamsababishia yeye akapona. Sikiliza rafiki, imani ina faida. Imani ina faida. Imani ina faida. Hebu tuangalie kitabu kingine ni Wafalme wa Pili. Tunakutana na jamaa ambaye alikuwa ni mganga. Biblia inamtambulisha kama shujaa. Wafalme wa Pili 5 na fungu lile la 10. Wafalme wa Pili 5 na fungu lile la 10. Biblia Takatifu inasema hivi: naye Elisha akampelekea ujumbe akasema aende akaoge katika Yordani mara 7 na nyama ya mwili wako itarudi nawe utakuwa safi. Hiki ni kisa cha Naamani. Historia inaeleza kwamba Naamani kwanza alikuwa ni jemedari, lakini alikuwa na nguvu. Yule jamaa alikuwa kwenye vita akipigana nayo lazima ashinde. Alikuwa na tatizo moja tu, alikuwa na ukoma. Sasa katika vita ambavyo alipigana, kuna mjakazi alimchukua, na yule mtoto alivyokuwa kule anafanya kazi kwa uaminifu, akamwambia yule mama mwenye nyumba kwamba bwana wangu kama angejua kule kwetu kuna nabii ambaye hili jambo kwake ni dogo kwa sababu anamtegemea Mungu. Na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Kwa ufupi ni kwamba Naamani akaenda, alivyoenda pale kwa Elisha, Elisha anamtumia mjumbe. Elisha hatoki mwenyewe, anaenda kumwambia kwamba aende akamwambia, hapana, anamtumia mjumbe, mwambie aende kunawa, akaoge katika mto wa Yordani mara 7. Yule jamaa akasema, mbona jamaa amenidharau hivi? Naamani anajiuliza, amenidharau sana. Jambo la kwanza, mimi ni jemedari mkubwa, najulikana kwa kipindi kile, tungesema dunia nzima inanifahamu. Lakini baada ya kwamba atoke aonane na mimi, hapana. Kwa nini? Akakasirika, anataka kurudi. Wafanyakazi wake akamwambia, bwana, habari gani kama angekuambia ufanye jambo fulani, si ungefanya? Si ungeamini ukafanya? Kwa mfano kama unavyosikia mganga anamwambia mtu nenda kaoge kwenye njia panda, si wanaenda kuoga wanaamini, japo hawafanikiwi. Ila yeye alivyoambiwa hivyo na alivyomsihi akaamini, na alivyoamini akaenda kuoga. Kwa mujibu wa Biblia anasema kwamba alioga mara ya kwanza, akiangalia vidonda ndio vinauma, mara ya pili hamna, mara ya tatu, kwa sababu aliambiwa aoge mara 7. Alivyodumbukia mara ya 7, kwa imani akaamka akiwa ametakata. Tena Biblia inatoa taarifa, inasema kwamba mwili wake ukarudi ukawa kama mwili wa mtoto mchanga. Haleluya. Habari gani ingekuwa wewe leo? Kwa hiyo imani ina faida yake. Imani, matokeo ya imani ni mazuri. Matokeo ya kuamini ni mazuri kwa sababu ya jambo ambalo unaloliamini. Sikiliza mpendwa, imani, kuwa na imani ni faida. Kuwa na imani ni jambo la kujiachia. Yaani unajiona uko huru kabisa ukiwa na imani, na hususani ukiwa na imani kwa Mungu. Unajua pasipo imani, hili jambo napenda kulirudia. Pasipo imani Biblia inasema kwamba haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kwa sababu gani? Pasipo imani utaenda kwa waganga wa kienyeji. Pasipo imani utatembea umefungwa makamba huku. Pasipo imani utafanya kitu fulani kwa sababu ya kutokuwa na nini? Na imani. Imani ina faida. Ngoja nikupe mfano mzuri. Siku moja katika kupita pita njiani nilikutana na kisa cha ajabu sana. Nilikuta kunguru na njiwa akiwa wanapigana. Kwa sababu najua kunguru atampiga njiwa, nikamchukua yule njiwa, nikaona ngoja niondoke naye. Yule njiwa nilipofika kule nilikokuwa naenda katika ofisi yangu ya kazi kumwangalia, kumbe yule njiwa ana hirizi. Nikashangaa. Nikamwambia marafiki wa pembeni kwamba bwana, huyu njiwa mmemwona? Tunamfanyaje huyu njiwa? Wakasema bwana, wewe mrudishe kule ulikomtoa, kwa sababu huyu njiwa alikuwa na safari yake ametumwa. Lakini kwa sababu imani ndio kwa nayo mimi sio kama hivyo, nikaona huyu njiwa lazima abaki huru kwa sababu huyu ni ndege anatakiwa akae huru. Nikachukua kisu, nikakata ile kamba na nikaangalia ile karatasi ilivyofungwa fungwa kule, nikaona ni vitakataka tu ambavyo havina maana. Watu wakalalamika, wewe bwana unaweza ukatuletea shida, unafanya nini? Kwa sababu ya imani yao. Lakini pasipo imani Kwa sababu mimi nilikuwa siamini hilo, niliona ni jambo la kawaida tu. Nikafanya nilichokifanya, njiwa akawa yuko huru, akatembea akatembea, na wala sikudhurika jambo lolote lile. Sikiliza mpendwa, imani, ukiwa na imani utapata faida. Imani itakupeleka sehemu ambayo ni nzuri nzuri ajabu. Hebu jaribu kumwamini Mungu na utapona. Tunapoenda kuhitimisha somo hili, tupate kuomba kwa ajili ya imani. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunaendelea kuchimba dhahabu, kuchimba mgodi ambao ni Biblia, tuweze kupata neno hili imani, tuweze kuelewa mchanganuo wa imani, ili tukakuamini nasi imani yetu ikakue na hatimaye ukaje kutuchukua twende wote mbinguni. Endelea kutubariki na kutuongoza katika jina la Yesu Kristo. Amina.